Ndugu watazamaji, kuna tangazo la muhusu kila mwenye ubinadamu. Halihusiani na dini, halihusiani na kabila, halihusiani na jinsia, linahusu kila anaye ubinadamu katika nafsi yake. Kutakuwa na demonstration, matembezi tarehe 8 mwezi wa 11 insha Allahu taala, kuanzia Mapembeni, yataanza Mapembeni, yataishia Mama Ngina. Lengo na dhamira na madhumuni ya haya matembezi ni kudhihirisha huzuni zetu kwa ndugu zetu wa Falastini. Kadhalika, na cha muhimu katika kuhudhurisha huzuni ni kuwachangia hawa ndugu zetu wa Falastini ili wapate matibabu, ili wapate chakula, ili wapate mahitaji ambayo ni basic. Kutakuwa na uuzaji wa miti ambao kwamba miti itakuwa ikiuzwa mti mmoja 500. Si kumfanyia biashara huyo anayeuza miti, lakini ni kujifanyia biashara baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi pesa za kununuliwa miti zitakwenda kusaidia kule ndugu zetu wa Falestina. Mbali na kununua miti, tutahitaji mchango wangu na wako kuweza kuwainua. Hili jambo limefanywa na ndugu zetu Voice for Palestinian wakishirikiana na channel ambayo kwamba ni maarufu, channel ambayo kwamba yajulikana sana, channel ambayo kwamba yapendwa sana, Al Hajar TV. Muda itaanzia kuanzia saa 3, inaishia saa ngapi? Wewe siku hiyo ijitolee kwamba ni siku ya kuonesha huzuni yako. Bila shaka kutakuwa kumetengwa sehemu ya kuswali Mama Ngina msikiti huko. Kule kuandamana kuna umuhimu wake wa kuonesha namna gani ni maandamano ya amani, ni maandamano ambayo kwamba yatabeba huzuni kubwa sana, ni maandamano ambayo kwamba ya kudhihirisha kila uchungu na kila huzuni na kila unyonge kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, hasa atusikie kilio chetu, wanusurike ndugu zetu, tuwanusuru kwa dua na tuwanusuru kimfuko. Kwa hiyo mimi inshallah nitakuweko na wewe, naomba tuwe pamoja, tushirikiane kwa ajili limemfikia mwenzetu. Ungependa kama limetufikia sisi ungetufanyiwe, na wao watafurahi tukiwafanyia jambo kama hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum.